Ipo, sijui kama kutakuwa mengine basi. Mbo utaweza ongea, ukishamaliza njoo na mimi niongee, au unataka ukikuwa nauliza na mimi najibia.
Hizo accord unasema hazikuwaki, lakini aye sasa hizo accord zilitangazika na Kiswahili cha Tanzania ni na mupasha habari wa Radio Umoja ndio mwenye aliwezaga kupublier hizo accord akazitia kumedia na alikufaga walimuwaka mwa hizo accord zenye baliwezaga signer mu 96, le 23 octobre 1996. Wewe unasema hizo accord haziexiste, lakini tukiangalia leo tuko tuna vivre hizo accord. Jua nini mimi nasema tuko tuna vivre hizo accord? Hawa ba ndugu yetu wenye unakuwa na représente, juu ya nini boye bakikuya mukongo banakwambia oh, Est Kivu ni kwetu. Ukiangalia ma TikTok wote bamingi hapa banatia kwetu Kivu, Republique de Kivu, Nouvelle Kivu, sijui nini na nini. Ile Nouvelle Kivu ukiangalia kutoka ku frontière, tukamate frontière neuf frontière zetu tuko nazo Mkongo, frontière ziko mkote yetu ya est, tuko na frontière ya Bunagana, tuko na frontière ya Gisenyi, tuko na Cyangugu, tuko na hizo mafrontière zote ziko close na Rwanda, Uganda na Burundi. Ukiangalia 300 kilomètres yenye wo waliwezaga signer mwa hizo accord zao za Lemera, kutoka kwa hizo mafrontière kufika hadi Minembwe kwenye wanasema eti ni kwabo, haone kama ile 300 kilomètres ilishaenea yenye wona katalaka hiyo accord haiexiste. Mwa hiyo accord banaongelea kusema kama awa Batusi bote wenye wako Mukongo banatakiwa bapewe nationalité collective, ya kusema kama bo bazazi yabo ni Bakongomani na batoto wenye bo batazala mule musol na mususol ya Kongo bote ni Bakongomani. Wai wanasema vile? Ukiangalia mu 1971 sa Mobutu alibanyang'anyaka nationalité yenye alibapatiaka. Mobutu akatia loi ya kusema ke mwenye iko na droit ya kubénéficier ku nationalité congolaise ni mutu mwenye anazaliwa na étranger, mais parent au moins étranger, mais parent mwingine akwe na ethnicity ya nini ya Congo. Mwenye anazaliwa na deux parents étranger musol ama mususol ya Congo anapashwa kukamata nationalité individuelle. Yani mie kama vile Happiness naenda kulomba nationalité nikuwe muraia wa Congo. Uko nasikia?
Sawa, unataka paka pale nichangie?
Okay, sasa mimi niko nataka sasa nikwambie kisha sasa na wewe utuambie uniambie juu ya nini wewe unakuwa na katala aseme oh, ile accord haiexiste, awa Banyarwanda kama ni Batusi kama Banyamulenge ni Bakongomani hivi na hivi hivi. Vitu hivyo unakuwa kuko unaongea hapa, ukiangalia hiyo accord inakuwa inakucontredire. Na hiyo accord ilikuwa signé parmi basomi ba mukabila ya Kinyamurenge, kama ndeza nikabaita hivyo.
Sawa dada, ningelikuomba nijibie mbili au tatu.
Ndio mimi na mute nikusikie kwa juu ulikala kimya na mimi naikaa kimya nikusikie.
Asante dada yangu, nashukuru. Mbo Moses, nashukuru kutupatia hii muda kwa sababu sasa batu wanadiskite, tuko na diskite, tunasaidiana kufundishana na venye si hatujui tupate kutoka kwa bengine. Haiko sema si ndio tunajua, kuna wengine nabo wanajua hapa. Dada, mie nataka kwanza kurudia nyuma na nicertifie kama accord ile iexiste. Pointi ya kwanza, Kongo kunishakafanyika manégociation ya mingi, na katika ile manégociation ya Sun City kulikuwa balidere bote bakinyamulenge, maybe kulikuwa na wengine benye bajifofile bakinyarwanda bakakuwa nabo Banyamulenge. Mu accord ya Sun City balikuwa nafanya ni négociation. Maana ya négociation maana yake nini? Ni mazungumzo, kila mtu aongee kenye yeye anataka, kenye alihitaji na kwa nini alipigana. Sasa mu négociation ya Sun City, RCD ilikamata au moins 55 au 65% ya République ya Congo. Se balienda mu négociation, hakuna siku ba autorité Banyamulenge au Banilotique baliweza kusema sie tuko na accord yetu hapa yenye ilikuwa ya mbele ambayo kukuwa respecté ya kutupatia sie budongo. Sun City hakuna siku tuliwahi kusikia ile accord inatoka. Sasa hauwezi ficha accord, makubaliano wakati wa mazungumzo. Mudiplomatie hauwezi ficha makubaliano, karatasi uko nao mikono yako hivi, wewe unakamata unaificha, na sema uko unaongea wewe kufanya maréclamation, cahier de charge yako au kuisema, maanake kile kitu hakiexiste. Juu kingelikuwaka Sun City bangeliongea juu ilikuwa 4 plus 1 ikiwemo Azarias ndio alitoka vice president.
Motion. Pourquoi baliweza kuexécuter pourquoi Kabila aliwezaka kuexécuter kufanya 4 plus 1 akatia Arthur Zaidi Ngoma, Abdoulaye Ndombasi, Jean-Pierre Bemba na Azarias Ruberwa? Pourquoi balitia Mutusi pale ku pouvoir kama ile accord haikukuwa mule mu Sun City?
Mbo, okay, basi nikujibie dada yangu. Unaona mu branche politique, mu politique mwenye anakalaka president wa parti ni secrétaire, njo mu politique hiyo ni secrétaire wa parti njo mwenye anataka considérer ça vile président wa parti. Juu ya nini? C'est bien lui qui garde les secrets, yeye ndio anajua siri ya ile chama yao. Njo maana ulionaka se balienda Sun City, président alikuwa le docteur Emile Ilunga, ndio alikuwa président wa RCD ile wakati ya négociation. Lakini sasa kwenda kuchagula mabranche ilibidi secrétaire wa parti mwenye anajua siri ya parti bamupitishe, ndio vile mpolitiki nikalaka bamupitishe kuwa vice president juu ataendelea anajua role ya vice presidence na indirectement kama vile secrétaire wa parti. Asante, taweza endelea.
Okay.
Bo, ya pili yenye mimi nakuambia kama ile accord mimi siongelea yake bi mahabari ile kama vile tulisikiaka ndege ilikuwa napanda na mabarua ya maaccord.
No, mimi nakupatia fasi kote ndafanya recherche. Uende utafute mu news ya Umoja, utapata vitu niko nakwambia.
Sawa, sawa, niachilie niongee. Niongee, niachilie niongee.
Ndio.
Nikimaliza na wewe nakupatia.
Okay.
Tuweze ongelelea ile mahabari ya kusema ndege ilikuwa nabeba makaratasi Minembwe bakebombarde Kalungula. Ile mahabari tulisikiaka Muvira. Lakini niende kuongea kama vile intellectuel. Unaona dada mwa ile accord mimi nakwambia iexiste, nenda mpointi ya pili. Ile accord iexiste kwa sababu leader, celui qui a signé l'accord, c'était Laurent Désiré Kabila, tué par eux-mêmes. Sawa? Kama unaua leader mugroupe, maana yake ile njia yenye mlikuwa naenda namo itasambaratika. Ni kama vile leo hii bakamate Nangaa banamuua, bakamate Kabila banamuua, bakamate nani huyu bo, niseme tu bale viongozi ile poids lourd ya M23, ile mouvement itaisha. Niende mkote gauche, bakikamata leo hivi makani nani général Yakutumba banamuua, nasema ni mfano, Maimai itakuwa démoralisée. Na kamata ya tatu, tunaona gisi général olo alikuwa gouverneur wa Sud Kivu, wa Nord Kivu alikufaka, basoda balikuwa démoralisés. Kwa hiyo kiongozi akikufa, maana yake ile accord yenye batu bengine abakushirika hako, abakushiriki yako juu ile accord ilikuwa constitutionnel, ilikuwa ya Kabila na watu 1000. Le Congo n'est pas haiko parcelle ya Kabila.
Et pourquoi Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe, il avait exécuté mwa ile accord?
Sawa, naenda kupea ya tatu, niache nimalize. Niende kupea, niache nimalize kisha utakia kunipoze. Naenda kupea ya tatu. Na kama accord iliexiste, eske mwa ile accord baliandika bakasema mwa hii accord tunaruhusu bauwe 16 millions de Congolais? Kwa hiyo kama mwa ile accord balikuwa na bapatia 700 km, 800, 900, na kama kuko watu 16 milioni isha kufa directement, ile accord iko banni, iko annulée. Kwa hiyo mi kwangu kisi mimi nakwambia ile accord iko banni, iko inexiste. Asante, utaweza niuliza.
Okay, unasema ile accord iko banni.
Nasema ile accord iko banni juu ya nini? Hippolyte Kanambe alikuwa iko na exécuté kwa ile accord depuis 2001 mpaka 2018 alikuwa iko nalipa Rwanda 60 millions de dollars chaque fin de mois. Jeannette Kabila ali mu parlement ya Congo.
Bwende kwanza moya mwani kujibii.
Okay, no, sorry, ni question mbili za kufatana.
Okay.
Mu parlement ya Congo na mavideo ziko, siinvente maneno. Mu parlement ya Congo, s'il vous plaît. Jeannette Kabila anasema ke Congo tuko na quatre langues nationales, lakini tunatakiwa kuongeza Kinyarwanda ikuwe cinquième langue nationale parce que au Congo tuko na batu wenye wanaongea Kinyarwanda. Na sa Nangaa muko discours yenye Nangaa alisema sa alikuwa Goma kusema ke Congo tunapaswa kuwa na Kinyarwanda kukuwa langue officielle mu Congo kwa juu tuko na bakongomani wanaongea Kinyarwanda. Eske vile vitu kabisa Kabange utanyambia ile accord ya Lemera haiko exécuté pale?
Okay dada, mimi ndarudia kukwambia accord ile haiexiste. Droit constitutionnel yetu au sheria ya Kongo ya nchi yetu ina protege intégrité nationale yote ya Kongo. Kwa hiyo kama Jeannette alisema, Jeannette n'est pas la constitution, ile ni moja. Constitution iko pale, tuangalie binyi Jeannette aliongea. Subiri dada, tuangalie binyi Jeannette aliongea, si réellement ndio constitution ya Kongo inasema. Kama abimatch, maana yake ile ni mablabla. Ya pili, unaongea kama Kabila alikuwa anatosha franga anabalipa. Mimi najua ile vitu havina preuve. Tunataka preuve statement ya bank yenye Kabila alikuwa anadepose franga Rwanda. Saa moya icheza kuwa yake alikuwa anadepose kule juu ya kutayarisha vita ya M23. Pili, constitution ya Kongo na sheria ya justice ya Kongo haiapprove kama Kabila alikuwa anapeleka zile franga juu ya kulipa Rwanda, hayatuprove kama Kabila zile franga si réellement zilikuwa naenda Rwanda, zilikuwa naenda ni juu ya nini. Kwa hiyo kama kitu hakina preuve, kitu hakina preuve iko bla bla. Ndio jibu yangu hiyo.
Okay. Kitu kenye hakina preuve iko bla bla. Sorry. Kitu kenye hakina preuve iko bla bla. Okay, problème haiko. Mpaka sai woko na katala ke accord ya Lemera haiko. Accord ya Lemera haiko. Okay, haina shida. Juu ya nini Felix Antoine Tshisekedi discours zake zote zenye mimi nishakafata kwa juu hata hapa kipindi ba Daniel Safu ba Moise Nyarugabo balenaga Minembwe kama ku officialiser kama Minembwe kukua colonie ya Congo, whatever iliwezaka happen ni kwanza unavijua, right? Kipindi Kabila anashuka.
Na ambassadeur wa Etats-Unis aliendaka.
Yes, na ambassadeur wa Etats-Unis aliendaka wakaona babembe bakabonesha kama filme iko yake bongo mupepeo moya hatari kakia pale.
Yeah.
Hatutaingia pale, iko entre parenthèses. Kipindi Tshisekedi anashuka Goma, shi wote tulivifata ku news, bakapoze Tshisekedi question kuhusiana vile vyenye ba Daniel Safu balendaga fanya Minembwe. Tshisekedi akasema ke yeye haiko ukura ya ile vitu, yeye anajua ke Banyamulenge ce sont des Congolais. Sasa pourquoi aba bandugu yako bonakuwa na représenter bo
Iba représenter hapana dada. Hapa uko unasikia na naongea na ba représenter.
boye balakiaka kuma réseaux sociaux kukia sema ke Tshilombo ni mtu mubaya, Tshilombo anatubagua, Tshilombo alifanya hivi, Tshilombo alifanya kile. Koma mtu mwenye anakuwa na badefendre fasi yote kwenye anaendaka, meboye banakiaka tu kukuonesha sample zake, Tshilombo iko hivi, Tshilombo iko hivi, Tshilombo iko hivi.
Dada, acha nikujibii.
Kama unaona vitu niko na kujibia, niko na kuuliza Kabange, niko na kurudisha tu mwakoro ya Lemera.
Hiyo Tshilombo acha kwanza nifike pale. Sawa. Mie nitaenda kukwambia hivi, hakuna Kongo unishakapita ma négociation sana. Kongo nchi nishakapita mu referendum. Kwa hiyo Kongo iko na constitution yake. Ile masuala ya accord de Lemera, manégociation zote mpaka na ya M23 ya mwisho mpaka na ya CNDP akuyakuwaka siku moya bana déclarer ile accord parce que iko inexiste. Unaona mmacahier de charge zabo zote abayasemaka si tunataka kipande yetu ya 700, hapana. Sasa Joseph alitoshaka $100,000 kwa kuformer wanajeshi wenye walienda Rumangabo.
Yenye alitembelea Rumangabo hivi sasa alikuya nafasi yake ya kwanza kutembea alienda Rumangabo.
Ndio.
Akakutanisha ile 6000 soda haipo, ilikuwa ni vya bongo, mama walikufaka, wengine wakakimbia. Ndio niliongea ile saa.
Sijua mimi nasema. Eske munawaziaka bale basoda wanabebaka kule wanakuwaka?
Abiko ndio nilikuwa naongea.
Abiko juu ya nini? Juu wanabeba batu kule na banabaua. Banabauaka batu babaki yake. Watasema wanabaki yao. Huko hapa bakakamata mtoto wako leo. Unaweza hata kufa. Tension inaweza kuangusha. Si ulikuwa masisteme.
Lakini mama,
Acha kwanza kaka niongee.
acha nikujibie, acha nikujibie.
Acha kwanza niongee, utanipoze question.
Unasema ongo, unasema ongo,
Acha kwanza niongee juu najua vile niko naongea.
unasema ongo.
Niko muriski hapa kwenye niko, mimi najua kama niko naongea.
We ni mu, we
Acha niseme papa. Acha niseme.
unasema ongo.
Acha niseme, unataka vya mafujo tunaongea polepole.
Ndio sasa useme bongo wakuache.
Acha niseme.
Ah.
Acha niseme vile viko mroho yangu.
Sema sema, lakini
Pako kaka yako
Acha
unasema ongo.
mwabalishaua kule.
niseme papa, usifungule kinywa chako hata pale. Juu bisa mko na chamana yenu hapa huko nasikia mimi nasema.
Na wewe usifungule yako juu unasema bongo.
Angalia wewe,
Uko unasema bongo juu tuko na wewe tuna wewe biko ndana bakubaua.
huku nasema uongo,
Nyamanza pale watasema
Na we
uongo mtupu.
bongo sana Rumangabo kuko basoda.
nyamanzi usianze tudanganya. Kwa chipase uko Goma, uko Goma wapi?
Rumangabo kuko basoda, niko nalalamika na kama takia nifunga baba nifunga basoda biko beba bale ba polisi wenye
Angalia
Au uko Goma juu ungekuwa
watu wa
baliendaka kwanza kule bali
Goma
M23
kimbilia
ungesema au ungekuwa na hiyo bongo.
hawauaji, nyie ndio wauaji nyie.
washajiendea Beni juu ya mateso, juu ya kukosa na chakula ya kukula. Mbo Moise, niko na video moya, niko na video moya maître avocat
Uko ukia sema bongo hapa sasa kuna watu yuko Rumangabo.
Ah, ah, acha mambo hii ya kusema uongo.
mwalijitoshaka akasema anaenda kwa ule maître avocat alirudia, alikuwa munene wapata pa maki alitoroka na mu prison huko. Unaona mtu anatoroka, unajiuliza kama ni
Wewe
E, mukikuwa natoroka tunabuua.
ndege kama ni nini.
Mule uzalendo wewe ulikuya ukitoroka wanabuua. Sasa atutoroka.
ah, ah, ah.
Nani alikwambia kama ni mzalendo? Ule ni maître avocat, maître avocat na alichekewa mubaya sana.
E, mukikuwa juu mko wakosa adabu, munaya kama mnakimbiaka tena si hatukuwe na iskari ya kukimbia.
Lakini sikia, unaleta uongo na
Moise sani saba alikuwa anasema kusikia mimi nafungula kinywa yangu mimi naongea nao. Mimi sasa unakuwa unanipandisha hapo, unakuwa unanipandisha mimi
angalia wewe
Ulisema
naongea vyangu, mesipendi hizi Mnyarwanda zikuwa
acha bakujibie juu uko naongea
unagombanisha
Juu
matope hapa,
zinafungula mkabinia
mule
utawala wa
yake.
uzalendo
Goma,
uko natafuta kudanganya nani we Christelle?
wenye mkuwe na adabu ni vifuta bangi, mkikuwa nakimbia wanabuua.
Eh?
unasema uongo wewe. Acha mie nimwambie kitu kimoja, ile utawala ya AFC ni
Acha fujo na ile Kiswahili yako yenye maana, ongea Swahili ya mzuri pale Kiswahili ya marere mbele yangu. Moise
Ni mtu wa akili
utawala
sitakake vya hivi, acha niseme vile
hana haja ya Swahili.
mzuri ambayo inasaidia watu na
nasema mimi basema kweli. Mbona mbele ya ule mama babifungule yako
Hatuna haja ya Kiswahili
kuongea
kinywa bwanake
juu
labda
balimuua na watoto wake biko
tunasema lugha yetu we
wanapindua
wanakufa biko wanakula
dada.
maisha ya wananchi,
tu kubeli.
Wanaongea ovyo ovyo.
eh?
Eh.
Chenye kinauma ni chuko naongea bongo, ndio
So aanze sema bongo na iko
Anasema
kinauma.
nadanganya tumwache.
uongo mtupu.
Aende amalizie kule chini mwekomante.
Acha nimalize bongo yangu, acha nimalize bongo yangu.
Achana na hiyo disinformation ya
Hakuna vitu vya bongo vya matuko hapa.
Muache nimalize bongo
Tunakatala
kusema bongo.
yangu hapa juu
utaimaliza.
Hatuwezi support bongo ya huyu matope iko naongea.
kweli. Ah, ona Moise.
Hatuwezi kukubali hiyo mambo.
Moise. Eske uko naingia kuma magrupe ongele ma vie de recherche ya bagarso biko wanatafutiwa Goma? Banaweza kukutana tu munjia wanakuambia seleta carte unapana.
Toka kulu unasema uongo wewe, unagombanisha M23 tu.
Ukisema tu Swahili yenye iko amo saa vile Lingala wanakufunga.
Ifo juu mko wakosa adabu, ifo tuwafundishe adabu. Jile Kongo kama tuwafundishe adabu
Utafundisha nani adabu Mnyarwanda? Tuende fundisha Wanyarwanda bakuna adabu.
We kwanza uko wapi?
Mimi utakia nifundisha adabu.
Uko Goma? Uko wapi?
mushakuwa mafuta bangi mwe wote. Sasa kama tuwafundishe adabu, ko tuwapige kwanza, ko tuwapige bakosa
Utakia nifundisha adabu aje? Si wewe peke unajifundisha kwa adabu a partir hapa kupanel. Na hapa nyoko mnafungula vinywa vyenu. Basi basi kila mtu anaweza
Angalia
adabu mwa.
fungula. Banaweza wapatia wakati ayo yote mko mnaongea.
aya, aya. Ausikie haya kusema uongo.
Garso wako tu akaenda kaka. Kama unaona nafika busubuhi hakuye.
Kama hizo nipatie mimi neno ya kuongea.
Unasema eti watu
Omba Mungu.
Katoto kako bashakaua.
wanawaua, wanawapeleka, wamewapeleka wapi?
Niko na vya kuongea kidogo.
Jina ya nani? Jina ya nani wamepeleka?
Make ujue kama hata onekanaka na hata onekana tena vi make paisha kwa mavi de recherche, avis de recherche fasi yote.
Atuambie eti waliua kaka yake alienda kule Rumangabo wakamuua.
Tunatafuta mtoto fulani, tunatafuta
Juu
Unasema uongo.
mtoto fulani. Ukiona anafanya tu siku mbili, ukiona mtoto wako anafanya siku mbili aonekane, jua kama unakuwa mwasiwasi. Bakakutana sasa babishi bashakuwa na system ya kusema wanakulomba kama jeto ya salongo.
Angalia, amejipeleka huyo mtoto wala wamempeleka kwa nguvu.
Ukikosa ile jeto ya salongo wanakubana una ile jeto ya salongo ndani. Na hata kufungia baba wanakubeba direct Rumangabo.
Asema wamempeleka kwa nguvu wala amejipeleka.
erega namwe kulia binawapendeza.
Kwa nguvu na hakuna mweko naenda iko nena na napenda biko wanafanya na kufunga tu
Kristere kulia na mwe
Ah, ah, wewe
sai.
vinawapendeza.
unasema uongo. Hakuna mtu anapeleka mjeshi kwa nguvu.
Mwache na mwe mulie msikie kulia vinakuwaka.
Wewe unasema bongo
Hey.
Tulie nini?
mama.
Tulie nini? Ah, si unaona kama nyinyi mko wauaji.
Kulia juu mtoto wenyu uko napotea.
Mko wa sasa mko napotea mko ndapigania mavita yao yenye ina maana. Sie betu wanakatala kazi ya soda.
Okay, si wewe unasema sasa biko na
Sikwenda kazi ya soda ni basi kuchukua
Hakuna
waua, acha na mwe msikie
obligatoire.
mtu wanaweza
kisi kulia
Si mtu yeye peke
peleka kwa nguvu,
vinakuwaka.
akapenda aenda anaenda. Na
haiwezekani.
Na mwe msikie kisi kulia vinakuwaka mwa.
mtaforce mtu aende. Utaforce mtu aende aje?
Si wewe ndio uko unatia hapo propaganda sasa biko na waua.
Hautaforce mtu. Kila mtu anakuwa na kazi yake Mungu amtayarishia. Hautaforce na unasema sasa na huko mwanadamu hata huko tu muuaji.
Wanaambia watu mwe anapenda kuingia kwa kijeshi.
Ndio maana tu kabila yenu ni ya bauaji.
Na bado.
Kabila tu ya bauaji kabisa.
Moise,
Nipatie adresi yako ya Goma kisha nikuoneshe kisi tunakuwa wauaji.
Moise.
Eh, eh. Huyu mama anasema uongo mtupu,
Hautanifaa kitu wewe umbwa wewe, hautanifaa wewe hapa washashindwa, sasa utanifanya.
eh?
Nipe adresi yako nikuoneshe.
Angalia, mumeshindwa, mumeshindwa, Goma hamutaitosha hata kidogo.
Funga kinywa yako, hautanifanya kitu wewe mwanaharamu wewe. Adresse juu hii ni live ya mauaji. Si Moise unasikia?
Eh, unagombania Chilombo la hautashinda ndugu yangu, Goma haitatoka.
Wanagombania Chilombo, Chilombo ni mwenzako wewe. Wala hapa tulikuwa ya Chilombo, tulikuwa ya mtoto, mtoto mama yake ali.
Unagombania huyo mtu wa machafu, lakini hauta
Moise, shusha au Christella aende alale.
Njo presida wetu ule na tutamkatala, njo presida na tabakia aelekeze hapa, mtasukuliwa.
hicho kiduru ndio nagombania. Huyu hana akili, Unamgombania nini?
Wewe njo hauna akili.
Salama Papa Moise.
Walikwambia mimi niko politicien. Wao walikuwa wananipoze ma question tu
Ndiyo, ndiyo.
Ule mwe alikuwa anachuruza pizza mu Belgiki iko na akili kweli?
Ule muzisha mayai, ule muzisha mayai naye. Sio kuzisha pizza Ulaya pala kuzisha mayai Uganda.
Ya, toka kule, toka kule, hana akili ya kuongoza nchi, achana na yeye.
Nashukuru sana kwa kunipatia parole. Nilikuwa nataka kuongea kama nchi yetu iko matatizo ya mingi sana. Nilifata maintervention za ndugu Kabange juu ya ile maakoro ya kule Lemera, ya kule Sun City, ya Nairobi. Ile yote maakoro walikuwa wanafanya, hawakuwa wanaifanya kwa faida ya Wakongomani. Donc wanafanya juu ya intérêt ya race moya hivi ya kabila moya hivi yenyewe nasema Kinyarwanda.
Na Rwanda kabisa.
Donc juu ya kudéfendre tu Banyarwanda ama wanasema kwamba wana wenye murenge, mais utakutana mwa ile maakoro hakuna faida ya Kongo yote msema ya 450 tribu yenye ko Mkongo.
Mm. Hiyo ni kweli.
Sasa mi kwenye nitaka kusimamia ni wapi? Nasema kama tukiangalia version yenye iko inabadilika leo na kusema kwamba kunakuwa ubaguzi kati ya Waswahili na wasema Kiswahili na wasema Mangala wa Kasai, donc batu ya West na batu ya Est kunakuwa ubaguzi. Sasa nakia kujikuta kama eske huku Est kuko tu basema Kiswahili ni batu bamoya benye biko ngambo moya, paske tukiangalia basema Kiswahili kuko Baluba ya Katanga, kuko Babangubangu, kuko Bafulero, kuko Bamushi, kuko Babembe, kuko Banyindu, kuko Bavira. Donc basema Kiswahili kwa makabila za mingi sana, haziwezi kosa mamia au mia na bitu yulu ya basema Kiswahili. Sasa nakutana bile basema Kiswahili wenyewe banasema ni wao wanasema Kiswahili ndio wenyewe beko bana babagua, beko naongea Kinyarwanda, kisha wanakamata vita wanaingiza ideologie kusema kile no ni ubaguzi. Mwele mouvement ya M23 ni kabila ngapi yenye ilijiunga nabo ya Kongo ya Est yende irevendique kama bana baguliwa muinchi ya Kongo, ya kusema kama banapigania juu bo banabaguliwa. Unakutana ni ile kabila yenye iko nafanya maaccord yenye haina faida ya wakongomani wote. Sasa nilikuwa nasema hivi,
Ni wajinga hao watu, hao ni wajinga
vitu ambavyo viko nafanyika Mkongo, vitu ambavyo Wanyarwanda viko nakia kufanya Mkongo ni vitu ambavyo viko nafanyika mu mainchi, surtout zile inchi zile zinatawaliwa na Watusi.
na watu.
Vile vitu vilianzia depuis kule mangambo nani Ethiopie.
Wao ndio walikuwa wanapiganisha mpaka leo ile problème iko. Tunatoka donc beko na mission ya kufanya gisi walifanya Rwanda, gisi walifanya Uganda, gisi walipima Tanzania wakashindwa. Burundi nako walikuwa wanataka wafanye na mimi Burundi nao wanashindwa. Hiyo wakia kwa taki wanazunguruka wanafika Kongo, gisi wanakutana Wakongomani weko faible, Wakongomani hawana control. So unaona gisi watu tukana kama sisi vichwa vyetu haviko sawa. Ni kwa sababu tuliwapokea, tukawapatia nafasi, tukawaamini, tukawapatia nafasi kama vile wandugu. Leo wanatuambia kama sisi tu hatuna akili.
Tuna akili kabisa.
Sasa kitu kama tungesema nini? Wakongomani tufungule macho ya kusema kama hakuna vita Baswahili wala wasema Lingala. Hakuna ile vita yenyewe kunasemekana leo kwa mareseaux sociaux na bengine biko wanataka interpreter mubaya. Hakuna vita ya mkongomani ya nini, vita ya Mswahili wala msema Lingala wa Mkasai haiko. Bandugu zetu wandugu zetu soi-disant watu hao wanatoka kule wenye Rwanda wanatuingiza maideologie kwa watu wenye ko faible, wakongomani wenye ko faible, wenye ko corrompu, wenye wanatumikia faida yao wenyewe, wanataka kuingiza vile vitu mwakili ya wakongomani kusema kwamba kuko ubaguzi. Hakuna ubaguzi hata mmoja. Ni kwa faida.
Pale mbele watu wanaenda
Ukitaka kuingia vile vitu unataka njo utumike kwa faida wenye Rwanda. Na kitu kimoja nitakwambia, Mkongomani, hatuna nchi ingine yenye tutategemea sisi Wakongomani. Tuko na nchi moja tu ya Kongo.
Hakuna kabisa.
Na ukitaka kuingia mwile ideologie, kesho ule mwenyewe uko unatembea ngambo yake, kesho ndugu yangu utakuwa mtumwa kwake, paske wale watu banakuwaka kama unakia nyuma yako banakuua, kisha kukuua sasa wao banapenda batawale wapate nafasi bale benye balikuwa kama vile ba ethnique ile fasi, bato ya banani hapana ba ethnique, bato ya banani ba autochtone ya ile fasi banaanza kubatawala, batapenda babatawale mpaka gisi mobo mtabakia kimya. Ile système ya kuua watu ni système ya kufanya nini? Ya kufaire taire les gens, ne plus jamais parler. Hauna uruhusa kuongea wala kurevendiquer droit yako.
Biko wanapunguza, biko wanapunguza hesabu ya watu.
Donc banakuwa banakueliminer de façon bakufaire taire, usiseme juu bakutawale mzuri.
Biko wanapunguza hesabu ya watu.
Sasa kama ndio sasa, kama hatutafungula macho si Wakongomani, tujue vya kufanya juu ya hii hali yenye kuingia, tujiingize mubile vitu kusema kama kuko vita au kuko ubaguzi. Nilitaka kusema kwamba hakuna ubaguzi, ni akili.
Fulani kulengera weka vangi angayunguka kindu fulani.
Kongwa kongwa mtama aliko lakini ndabamenyaga aliko nashukuru bonene.
Kwa hiyo omurumi sawa ugamenya msikuzigaisho.
Kongwa data. Okay, Moise, eske kuna ingine kesho ama mimi na sijui.
Sawa.
100,000 iseme iko na 10,000 personnes na haiko wala kusema sasa para 100,000 tu ikuliwe ile mu M23 havikuwake na havitakuwaka na havitakuwaka. Naweza sema M23 mbele ya kuwa mu vita na kuanza vita na kuanza kuendea mu action ya vita ni vitu kuko vitu vyenye wanasema chirazira yenye M23 haifanya vitu kama vitu ndani ya kuriganya juu iseme nataka pesa fulani ije kusaidia wanajeshi fulani, iseme wanajeshi milioni na haviko milioni, ila haikuwake yangu Kabangi ile M23 haiwezi kuifanya, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Ndio ile tu. C'est comme ni kama balikuya form ya kutaka kutia kufanya ni continue, na ndio wenyewe waleta ile vitu ya nini ya bengi tu kwa moli vitu ya matribalism. Munyamulenge hakuwa problème na mtu miaka yote yenyewe alikuwa pale, hata kama kulikuwa ile vitu ya walimaji na wafugaji, lakini haikukuwa kama vitu vyenyewe vilianza na sisi na viko vinapanda leo. Munyamulenge alikuwa nafasi yake kwenye alikuwa anaishi, alikuwa nafasi yake kwenye alikuwa anafuga, alikuwa na problem na nani? Kwa siku Munyamulenge alitokaka akaenda kupiganisha nani? Wafuliru. Kwa siku alichukua akaenda kupiganisha Mbembe, haikuwa nadhani. Lakini kuanzia hapa na sisi après nani wikere ya 94 ya Kigali, bale Bahutu banakimbilia kule, si ndio ilikuwa chanzo ya nani ya vile vyote.
Umesema Munyamulenge pamwache ngambo yake kama gesi alikuwa mbeleni, sasa gesi alikuwa anatarajia mtu hana problem na mtu na hakuna kitu kenye anafuata kumubembe, anafuata kumuvira, anafuata kumufuliru. Juu kila mtu alikuwa ngambo yake, hata kama bali mkutana pale juu ile parti yote ilikuwa milima, ilikuwa mapori. Munyamulenge alikuwa nafasi yake, Mubembe akakamata nafasi yake, Muvira akabakia nafasi yake, Mufuliru akabakia nafasi yake, na kila mataifa akabakia nafasi yake. Ndio ile.
Kuhusu huyu baba unapata hata dakika moja mbili huyu Ilunga wakaya naye historia kidogo.
Ilunga Lengwe.
Ilunga Lenge kama Lenge.
Nani Ilunga Lengwe nani alikuwa mami wa Baluba. Uko nasikia? Arivea nani ya Bavira kutoka munani nani kulani kula Shade au sio Moses? Kutoka kulani kutoka kula nani kula nani ngambo ya nani ya Lake Chad.
Nakusikia?
Moize huyu anapoteza confidence, wenzake haviko tena hapa, ishajikuta yeye.
Ami sina shida, mi sina shida. Mi niko guerrier. Unasikia? Bandugu yangu wakuwe, unasikia, kukue umoja, hata tubaki umoja tuishie tunasonga mbele, au sio? Hata tubaki umoja sisi tunaendelea mbele tu.
Endelea.
Hatuna shida. Hatuna hata shida hata moja. Uko nasikia Moize? Mbele sana ni nani Bavira normalement nani bao balikuwa wanaishi juu ya pesha. Kutoka partia nani ya Lake Chad mbele ya kufika mu Empire Luba kwa Ilunga Leng, kwa Ilunga Leng balianza balifanya escale mu parti ya Maniema mbele baende mu Empire Luba. Kutoka Maniema njo bakafanya nini? Bakafika mu Empire ya Baluba. Uko nasikia? Njo kwenye balifikia kwa Ilunga Lengo. Bakabakia pale, balifika pale nani ilikuwa mu 650.
Acha ni historia kwenye Baluba walitokaka.
Njo hapana Baluba, Baluba ba mingi balito, Baluba bo balikuwa ukiona hata abatu ya Maniema bote mtu ya Maniema ni Muluba, ni jitu alipoteza na kashanje.
Moza nyamanza, acha kuongea wenyewe ujue.
Bwana sikia, lakini Muluba nani Muvira apre kutoka ngambo ya nani ya Chad kushuka juu aende kujiinstaller mu Empire Luba. Bale Bavira bakaje après kujiinstaller mu Empire Luba tangia 1650 bakakia mu Empire Luba mbele ya kukuya kwenye pale pale kwenye biko. Uko nasikia? Lakini kwenye sio kama unasema hizi.
Anasema yuko anasema ni kweli. Wenyewe wanajua Kiluba baka na yao.
Ndio. Bakabakia pale kwa ule Ilunga Lengwe. Inaandikia Ilunga, inaandikia Lengwe. Ni L A N G H A. Hapa sasa kisibo bana prononcer Ngolenge. Mumnani mubene Lengwe. Ile nyosha hapa confusion yenye banatiaka ase nani mulima nani Banyamulenge ni ya Mwami Lenge. No. Mubene Lenge. Ukasikia? Ilifika nani
Hapa alikuwa milima mbili, Mubelelenge na Mulenge.
Njo hii unaona hii confusion yenye banakamataka basemaka Banyamulenge ase mulima Mulenge ni ya Mwami Lenge. Eno bakojo kama ule Mwami Lenge hakuna mpaka sasa ile kitofu yote yenye inaongeza ya Mwami wa Bavira ni Baluba. Hakuna vrai Muvira mwenye iko na bwana.
Juu bwami inafatanaka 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 inafatanaka.
Bavira walivamia.
Habakuwa na mwami wabo wa kitofu yao mpaka saa hii kwenyewe biko pale,
Nasema ni kweli Bavira.
habayakuwa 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 eh juu na mwenye juu hawakukuwa nafasi kwenye watafikia mwenye bakwa batafika mwampira Luba, mtu mwenye alikuwa mbele kama vile mwenye bataka bakwa bataka batie njua mwami wabo bakutana mule mwampira Luba, juu walikuwa habana makao kwenye batafikia na wenyewe watakuwa balikuwa lazima baadere batulie chini ya miguu ya Ilunga Lenga.
Acha kupenda za bongo.
Tellement kina ule Ilunga Lenga alikuwa anawapenda, ikakuwa conflit entre yeye na nini na bwami yake. Uko nasikia? Ikakuwa conflit moya, akachukiliwa sana juu alipenda Bavira sana, juu Bavira balikuwa batu bengi balikuwa navua samaki sana na balikuwa wakuraje sana mu vitu ya kuvua. Ndio maana ukiwa pale kwenye Bavira biko leo na ndio balikuwa ngambo ya nani ya Chad vile vile ni kama vile nani balitoka fasi bakarudia bakaingia fasi kwenye walikuwa naishi vile vile. Ile Uvira jinsi unaiona ya nani ya Baluba, ya Bavira ya Chad, Bavira ni Chad. Njo bakakia Mkongo, lakini escale ya kwanza ilikuwa Maniema mbele baingie mwampira Luba. Uko nasikia? Munyamurenge alikuwa pale tangia 510 mimi kwa tena za kusuria kila siku. Bashi benye abanyabungo ni mkasa singanzi. Sasa nikwambia tena. Barani batusi ya nani ya nani ya nani ya ngambo ya Nord Kivu, ile Nord yote uko nasikia mkatsa. Sasa nikwambia tena. Uko nasikia? Ikafika makati sasa ile problem
Moise, Moise, Mimoza ataweza tusaidia kati ya mtusi wa Rwanda na mtusi wa Congo, nani alifikaga mbele mwa zile nchi mbili?
Kitu tuseme hivi na ndugu yangu, mimi kesi nawaambiaka hivi, mbele ya Kongo ikuwe Kongo ilikuwa huko, hii parti yote ya Est juu, ndugu yangu hamtaki tutie musikie hii parti yote Est, takujibia ifanye kujibia mzuri, afanye kujibia mzuri.
Jivia swali kwanza, niliuliza swali.
Hii parti yote ya Est yote ilikuwa ka Rwanda yote, usitoshe hata parti moja, usikate hata nukta moja. Juu pale Mufulira kukwaka ukasikia Mufulira alikuwa huko Uganda huko mbele afike Mulindi Ulindi kisha ikue Rwindi. Unasikia hii parti yote, unasikia ilikuwa yote Rwanda, yote ilikuwa Rwanda yote mbele ilikuwa
Moise, hivi unapata dakika ngapi?
Okay.
Rwanda.
Kama parti ya este yote ilikuwaga mu Rwanda, mu selon histoire mu 1910,
Mimi ni juzi.
1910 British na Germany, si njo Germany njo ilikuwa baba wa Rwanda.
Sema
British aliwahi alilomba, Germany alilombaka nini va Belge bamsaidie Gisenyi na Cyangugu waiweke ku Rwanda. Sasa sijui kama bale wazungu walikuwa wanaumwa kichwa kusudi baombe ba Belge mutusaidie hii Gisenyi na Cyangugu tuiweke ku Rwanda ki et pourtant este yote ilikuwa ni Rwanda. Mimoza, hii historia huko nafundisha watu, ulisomeaka kudirisha wapi?
Tuongee vitu vyenyewe kwa ancien mshere mbele ya kushuka mu 1910 kwambie tuanzie mususi na hivyo tu nilikwambia makati ya Rwabugiri makati balimfunga Mukatanga c'était comment na wiki tukafika mwleo na hivi kitu tunagombania leo makati walifunga nani balikamata Rwabugiri Banamupeleka ngambo ya Katanga, iko na insiste ili yenye juu ya matière yenye juu mwami wabi alikuwa na insiste juu ya vitu yenye vilikuwa sous-sol. Bakasema omwe
Balikamataka nani? Balikamataka nani?
Nani mwami Rwabugiri.
Rwabugiri. Banani balimkamataka?
Mwa hii miaka yenyewe uko nasema bale badage
Nakuuliza, banani balimkamataka?
abo benyewe nasema abo badage bale na bale babelge. Uko nasikia mwa hii miaka miaka ya nyuma uko nasema, lakini mimi niko kupeleka mbele hii miaka ya nonante sio ndio kwenye tulikuwa mbele.
Cha!
Kongo haijafika kwenye iko leo, na hii maparti yote yenyewe Mufuliru iko napigia kelele, hii maparti yote yenyewe Muvira iko napigia kelele, hii parti yenyewe Mubembe iko napigia kelele. Ile parti ilikuwa iko mapori mtupu. Wewe Mufuliru mwenyewe ulifika mu 1350, unatoka parti ya unafika Ulindi, après ikakuwa Rwindi, ulikuwa ikopi na mababu yako
Nakuuliza swali, entre Tutsi Congolais na Tutsi Rwandais, nani alifika wa kwanza muinchi yake na ilikuwaka wakati gani? Ndio swali nakuuliza tu.
Mimi nilikwambia tena hivi, Mutusi wa Rwanda, Mutusi wa Kongo, Mutusi wa Kongo yote alikuwa wapi? Ilikuwa zamani ilikuwa iko Rwanda, alikuwa iko pale, basi alifika juu zamani ilikuwa kujideplacer, unatoka unaenda kudeveloper. Zamani ilikuwa haikuwa ma province, ilikuwa mainchi, mtu alikuwa anajenga nchi yake. Sasa.
Una.